Utafiti uliofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Takukuru nchini kwa kuchambua mfumo wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi wa 2020 umebaini kuwepo vitendo vya rushwa katika uchaguzi huo. Kauli hiyo imetolewa jana Agosti 29 na ofisa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania ambaye ni mkuu wa dawati la uzuiaji rushwa la mkoa wa Mwanza Stella Bukuru wakati wa mafunzo ya kuzuia rushwa kwa viongozi wa dini mkoani humo. Kwa mujibu wa Bukuru, utafiti huo ulibainisha kuwa kugawa fedha taslimu kulifanikisha vitendo vya rushwa katika uchaguzi huo kwa asilimia 64.4, kugawa vitu na vifaa mbalimbali asilimia 20, kugawa chakula na vinywaji ikiwemo pombe asilimia 13 na kugawa mbolea asilimia 2.2.
Katika chaguzi zote yalikuwepo malalamiko ya vitendo vya rushwa ambavyo kazi yetu ya uchambuzi wa mfumo ilikuja iliviainisha. Yaani baada ya kufanya uchaguzi wa mfumo, matokeo yalionyesha kwamba katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014 na mwaka 2019 kulikuwa na ugawaji wa fedha za taslimu. Hivyo ni vitendo vya rushwa ambavyo vilijitokeza. Vile vile kulikuwa na ugawaji wa vitu kama vile kanga, t-shirt, vinywaji na vyakula. Kulikuwa na ahadi za ajira, mikopo na upendeleo maalum kwa wapiga kura endapo watachaguliwa. Watu walipita huko wakaahidi ahidi. Vile vile kulikuwa na matumizi ya lugha za vitisho au kulikuwa na matumizi ya nguvu na mabavu ili kuwalazimisha kupiga kura au kuwazuia wasipige kura. Kwa hiyo hivyo vitendo vyote ni vitendo ambavyo Takukuru ilivibainisha baada ya kufanya ile kazi, utafiti mfupi au uchaguzi wa mfumo wa uchaguzi. Katika ile kazi iliyofanyika na Takukuru iliibua maeneo yenye vihatarishi vya rushwa kama utangazaji wa majina na mipaka ya mitaa, vijiji na vitongoji, wakati wa kujiandikisha na maandalizi ya orodha ya wapiga kura. Hivyo vyote vilikuwa na vihatarishi. Uteuzi wa wagombea katika nafasi mbalimbali, yani control ilikuwa ndogo. Kwa hiyo wakati wa uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali kulikuwa na mianya iliyopelekea vihatarishi, yani iliyokuwa inasababisha possibly kwamba rushwa inaweza ikajitokeza.
Kwa upande wake, mkuu wa Takukuru mkoa wa Mwanza James Ruge alisema rushwa sio tu ni kosa la kisheria, pia ni kosa la kiimani na kimaadili katika jamii, huku akiomba viongozi wa dini mkoani humo kusaidia jitihada za kuzuia vitendo hivyo vya rushwa katika jamii kwa njia ya elimu.
Kupitia mada itakayowasilishwa, tutajifunza kwa pamoja mambo mengi muhimu ambayo yataleta tija katika kutekeleza dhana ya kuzuia na kupambana na rushwa katika uchaguzi, kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo mada yetu itajikita kwenye maeneo manne. Tutakuwa na matokeo ya uchambuzi kwenye uchaguzi, maeneo yenye ushawishi wa rushwa kwenye uchaguzi, lakini namba tatu, vihatarishi vya rushwa kwenye uchaguzi. Tutaangalia vitendo vya rushwa ni vitendo gani ambavyo tukiviona, tukivisikia, tukivishuhudia ni vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi.
Mkoa wetu wa Mwanza au katika nani. Wajibu wa viongozi wa dini, mna ushawishi mkubwa katika jamii na mnaweza kuhakikisha kwamba waumini au wananchi na wanawake wanashiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi. Nini mnachotaka kufanya, mnachopaswa kufanya ili uchaguzi wetu uende kuwa vizuri? Kuwahimiza waumini mnapokuwa katika nyumba za ibada.
Na imefafanuliwa sisi katika Uislamu, imeonyeshwa namna rushwa ilivyo ni dhulma kwenye maendeleo, rushwa ni mauaji nyama. Alafu sisi sasa, unajua hii ukileta kule msikitini au kanisani kwa sura hii inakubalika na inapokelewa vizuri, lakini ikitiliwa qala Rasulullah, ikitiliwa Mathayo 8 sura ya mstari wa 2, yani Sister Upendo aiseme ile inaingia vizuri kwenye moyo wa muumini kuliko Madam Stella akienda moja kwa moja.
Kupitia mafunzo hayo, viongozi wa dini mkoani Mwanza waliafikiana kutumia majukwaa ya kidini kutoa elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa, viongozi wa dini kuhamasisha waumini kuwakataa wagombea wanaotoa rushwa kabla na wakati na baada ya uchaguzi.